Haimaanishi kwamba upofu wa macho au uziwi wa masikio. Inawezekana ikawa ni kiziwi wa masikio, lakini usiingie katika viziwi. Allah aliposema waman kana fi hadhihi al-a'ma, yoyote yule atakayekuwa hapa duniani kipofu, fahuwa fil akhirati a'ma, basi na akhira atakuwa hivyo hivyo kipofu mtu huyo. Ikiwa hapa mtu ana upofu duniani, na akhira vile vile atakuwa kipofu mtu huyo. Aya hii ikaja ikampata Abdullah bin Ummi Maktum, alikuwa ni mwazini miongoni mwa waazini wa mtume wawili, Bilali na yeye huyu, haswa kwa wakati wa alfajiri. Adhana moja naazini Bilali, adhana nyingine naazini huyu Abdullah bin Ummi Maktum. Huyu alikuwa kipofu haoni, na alimuomba mtume licha upofu wake aingie katika jihadi, kwa kujua thamani ya jihadi na kutaka kuipigania dini ya Allah. Sasa huyu alikuwa ni kipofu. Alipokuja kuisikia hii aya, waman kana fi hadhihi a'ma, yule ambaye atakayekuwa kipofu hapa duniani, fahuwa fil akhirati a'ma, vile vile mtu huyo na akhira atakuwa hivyo hivyo kipofu. Fabaka, akalia na akahuzunika alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, imeteremka aya kwa kweli leo imenihuzunisha sana. Ziko wapi raha za peponi? Raha za peponi na upofu zinakuwaje ya Rasulullah? Imeteremka aya inasema, yoyote yule atakayekuwa kipofu hapa duniani na kesho akhira kipofu, wa ana ama, na mimi ni kipofu, unajua ya Rasulullah. Akateremka Jibril akamwambia, la ta'mal absar, makusudio ya upofu huo sio upofu wa kupofuka macho hayaoni, walakin ta'mal qulub, ni upofu wa kupofuka nyoyo, allati fi sudur, ambazo zilizokuwemo katika vifua. Asa kipofu huyu ni yule ambaye haioni haki, ndo anakusudiwa, haioni haki akaifuata. Kiziwi ni yule ambaye haisikii haki akaifuata. Kwa hiyo Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyul ladhina amanu, ndiye msimamizi Allah wa wale ambao walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati, anawatoa Allah kwenye giza la ukafir. Ndio maana yake yukhrijuhum minadh-dhulumat, anawatoa Allah kwenye giza la ukafir, ila nur, kuwapeleka katika nuru, ai kuwapeleka katika Uislamu, nurul iman. Walladhina kafaru, na wale makafiri na wale waliokufuru, auliyauhum taghut, auliyauhum taghut, walinzi wao wao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri, wanawatoa kwenye nuru ya uongofu, wanawatoa kwenye nuru ya Uislamu, ila dhulumati, kuwapeleka katika giza la ukafir. Walladhina kafaru, tutakuta kwamba hata wengine Waislamu wakiona mambo ya kiulimwengu yale ya kumwasi Allah wanaingia. Hasa hao ndio wali wao, huyo ndio mpenzi wao shaitani, kwa sababu shaitani ana kundi lake, hizbu shaitani, ana kundi lake shaitani, ndio ambalo anakuwa nalo pamoja katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika hao ashabu nar, ni watu wa motoni. Hum wao fiha, ndani yake kwenye huo moto, au humo katika moto, khalidun, wataingia katika moto na watakaa milele, hawatoki. Makithuna fi nari jahannama, ni wenye kukaa katika moto wa jahannam. La yakhrujuna minha abadan, hawatatoka milele katika moto. Na kwa uzito Wa adhabu ya kwenye moto hakuna hata mmoja mwenye kuweza kuhimili adhabu katika moto. Allah tunusuru na adhabu ya moto. Wenye kuingia katika moto wana adhabu iliyokuwa kubwa mno, isipokuwa chakula watapata, chakula watapata, kinywaji watapata, epo wapate wale wanywe watapata. Lakini je, chakula gani? Na je, kinywaji gani? Allah anasema wasuqu, na watanyweshwa watu wa peponi maan hamima, maji ya moto, umoto wake haujawahi kutokea. Haya maji ya ulimwenguni yachochewe moto wake kwa miaka na miaka, alafu yale maji yapashwe moto, alafu mtu anyweshwe nayo, basi hata kile kijitheluthi hakifiki kwa maji watakaonyeshwa watu wa peponi. Wasuku maan hamima faqatta amaahum, yale maji wakiyanywa kwanza yashul wujuh, wakitaka kukaribia tu kwenye uso wao ina ngozi yote inababuka. Wakiyanywa yale maji ina faqatta amaahum, inakata kata machango yao. Wana kinywaji cha usaha, usaha ndio kinywaji chao. Lakini wana chakula cha zakum, inna shajarata zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun kaghali alhamim, ndio chakula chao cha adhabu kabisa, na wala hatapewa muda wa kupumzika. Kwa hiyo Allah anasema ulaika hao ashabu nar, ndiyo watu wa motoni, hum wao watu hao, fiha, ndani ya huo moto, khalidun, watakaa milele katika moto, ni wenye kuadhibiwa. Na tukisema milele haitokezei kwamba wakaambiwa sasa hivi pumzikeni kidogo. Katika maisha ya kidunia, anayewekwa jela anapata muda wa kulala, ijapokuwa kwamba kulala kwenyewe ndio hivyo hivyo, mbu labda halali kama anakulala nyumbani, lakini analala. Ikifika asubuhi chai anapewa, anakunywa, atakwenda kufanyishwa kazi, baadaye atapumzika. Lakini maisha ya kwenye moto atakaingia hana hata kile kijisekunde cha kupumzika. Tunaposema kwamba milele kuingia katika moto na kuadhibiwa milele, maana yake ndiyo inaendelea. Na ndiyo Mtume akasema lau qila li ahli nari, lau kama patasemwa kuambiwa watu wa motoni, innakum, hakika nyinyi, makithuna fi nnari, mutakaa kwenye moto, adadu khiswati dunia, kwa idadi ya changarawe za duniani. Basi anasema Mtume la farihu, wangalifurahi, kwa sababu anajua tu wataadhibiwa kadri itakavyokuwa, ipo siku idadi itamalizika, watatolewa. Walau qila li ahli aljanna, na lau kama patasemwa kuambiwa watu wa peponi, innakum makithuna fil janna, kwamba nyinyi mtakaa peponi hapa, lakini kukaa kwenu adadu khiswati dunia, kwa idadi ya changarawe za dunia, la hazinu, wangalihuzunika. Mtume akasema kwa kumalizia, walakin ju'ila an-naru abadan wal jannatu abadan, imejaliwa ama imefanywa motoni ni milele na katika pepo ni milele. Allah atujalie tuwe min ahli aljanna. Allah